Kwamba ukidefend, ukicheza na Yanga alafu ukadefend namna ile, maana yake unamkaribisha Yanga afanyaje? Afanye mashambulizi. Kwa hiyo tumekiona kabisa pale kwamba Geita Gold alichokifanya ni kwamba kumkaribisha Yanga kufanya nini? Mashambulizi. Kwa sababu wewe ukidefend unampa upeo mkubwa sana wa Yanga Africa kufanyaje? Wa Yanga Africa kufanyaje? Kudefend. Kwa hiyo unakuta leo Geita Gold walichokicheza nonsense kabisa.
Kwa unataka kusema kwamba Yanga akutana na mchezo mwepesi leo?
Kakutana na mchezo mpesa kwa sababu ukiangalia inaonekana pale Basha ametembea. Basha ametembea.
Ah, Zinyo.
Hebu angalia goli la tatu, I think goli la tatu. Yule Onditi yule, Samuel Onditi. Wewe kweli unatani, unaona kabisa nini yule Kevin Yondan yuko pembeni. Si unaweza kumpasia? Unapiga chenga kama unajua kabisa kuna Mudathir na kuna Zengeli. Alafu unasema unatani urudi huko. Ni kwamba umelitengeneza lile goli ilionekana umefanya makosa ili kuwapa nini? Kuwapa zaka hawa Yanga Africa wazidi kwa magoli alafu mwazidi kuwapa point. Basi mimi nimeona kabisa yule Onditi, kwanza yule Onditi ana uyanga uyanga yule. Umeona yule ni kijana wa Yanga yule. Yule kalelewa na Yanga kakuwa Yanga yule. Ushanifahamu? Kwa hiyo kabidi awazawadie tu goli ile kwa sababu performance anayocheza leo Onditi sio yule Onditi wa Ihefu. Onditi kipindi kwa Ihefu pale wakawapiga 2-1 msimu uliopita. Onditi alikuwa anacheza vizuri, lakini leo inaonekana Bahasha sio imetembea yule mtoto. Yaani anacheza ovyo kabisa. Yaani simuelewi. Anaenda kuwasaidia goli la tatu wale Yanga Africa. Kwa hiyo mimi niwaambie tu, wasijidanganye mashabiki wa Yanga wala timu ya Yanga kwamba iko vizuri. Leo wamekutana na mwembe uani ule. Alafu ukiangalia kwa performance ya mpira leo walicheza, si performance nzuri ya Geita Gold. Ule mpira leo ucheza leo Yanga, hata wangeenda kwa uhamishia wakacheza wale wale first 11 ilianza, wakarudia mechi na Ihefu, wanafungwa kama kawaida. Sijaona mpira wa ajabu leo.
Hala Uzinyo.
Kabisa, sijaona mpira wa ajabu kwa sababu Yanga wamecheza mpira wa kawaida na si ndio maana nikakwambia
Mabao matatu. Ball position kipindi cha kwanza Yanga walikuwa wanaongoza kwa ball position kubwa mno.
ball position inategemea na yule nani mpinzani wako. Kama mpinzani wako ana defend, kwa nini usiwe na ball position? Kwa sababu ball position si mata kwamba katika mpira kwamba unaweza kuongoza ball position alafu ukafungwa. Kwani Yanga ameongoza ball position na Ihefu? La matokeo ngapi? Si 2-1. Kwa hiyo yani ball position no mara. Lakini kwamba ya huyu nani huyu Geita Gold. Geita Gold amedefend. Geita Gold ameonyesha kwamba udhaifu kwanza kile kipindi cha kwanza, anawakaribisha Yanga kucheza mpira wao, kujinafasi. Lazima ufanyaje ushambuliwe. Ndio maana nikasemaje, Yanga ikikutana na timu ambayo inacheza mpira, ina possess, anapata shida. Ndio maana Yanga every day anasumbuliwa na Simba kwa sababu Simba ana possess mpira, anatuliza mashambulizi. Alafu hawa Yanga utopolo, mpira wao ambao ule wanaopossess, umeona? Mpira wao huo ambao wanaopossess inaenda mpaka wanakuta wakikutana na timu nzuri ambayo inatoa kandanda namna hii kama Ihefu, unakuta wanapigwa, wanachukua 2-1, ushanifahamu? Na kwa mpira huu wanaenda huko klabu bingwa kwa watu ambao wenye akili zao, sio kwa kununua marefa, kwa watu ambao ni akili zao. Marefa wanatoka nje ambao wana vigezo vyote.
Ni Yanga ananunua marefa.
Ndio nakwambia kwa hawa, kwa huu mpira wao wanaocheza, huu mpira wao mbovu wa kucheza viwanja vibovu, viwanja vya kawaida wanasema vyao vibovu, kwamba wakasingizia viwanja ni vibovu, haviko vizuri. Leo mpaka kocha wao kashika mpira kabisa upige hivi kakasirika. Haelewi.
Kwa hiyo
Timu haielewi.
baada ya hela kutoka ndo Yanga ikapata mabao.
So baada ya hela ile mfumo mpango mapema tu. Tuchekeche chekeche dakika ngapi watu tumalize kazi. Lakini bwana, hii ngoma iangaliwe. Hii ngoma iangaliwe. Yanga hawana kiwango cha kusema kwamba yani ni timu ya kutishia.
Yaani amfunge goli.
Bora hata ungesema ile Yanga ambayo kuna Bangala, wakina nani Djuma Shabani, Mayele, pale unaweza kusema ni kidogo ikiingia utatetereka. Lakini Yanga Mzize, huu Mzize hata mimi naweza kumkaba. Mimi nikirudi tu kwenye mazoezi kwenye fomu yangu kama kawaida niko kitasa pale Mzize na mkaba. Si mchezaji wa kunini?
Kwa unataka useme kwamba Yanga imetemeza bahasha leo.
Tena so mpaka kwa wale Onditi. Wewe goli la tatu unafungwa, unafungwaje unapokejaje mpira kizembe? Mwenzako uko kule yule nani Kevin Yondan. Piga pasi watu waondoke. Wewe watani watu wawili watani mpira kweli urudi. Kweli ni uchezaji huu? Bahasha imetembea. Bahasha imetembea.
Mchezo leo.
Mchezo wa leo usiuelewi. Ndio maana nikakwambiaje? Wasijidanganye mashabiki wa Yanga, wasijidanganye kwa maana timu nzuri. Kwa timu hii group stage watatutia aibu taifa. Watatutia aibu taifa.
Ala Uzinyo. Yanga hii ambayo kwenye michezo ya kimataifa wameshinda 5-5 kwenye mchezo wa kwenye uwanja wa Azam Wamempiga El Merreikh ya Sudan ugenini bao 2, imeshinda bao 1 kwenye mchezo wa marejeano. Unataka kusema kwamba kimataifa itatia aibu?
Hebu nikuulize swali moja. Yeye kacheza na timu gani? Asasi hiyo ya Iringa. Wewe wacheza na timu ya Asasi ya Iringa ile pale. Watu wamekimbia kwao huko vita, wanunua viatu hapo wapi? Wanunua viatu Karume waje kucheza nao pale Azam Complex, utafunga goli ngapi? Tena hizo tano si goli ndogo tu. Timu kama ile kutana na Simba safunga goli 12 ile. Yaje hii timu Al Merrikh kuna vita kwao huko. Wachezaji karibia 6 key players wale professional wameondoka. Wanacheza na watu wale watu wa kutoka wanaokaa benchi wale. Wanakuja na wamepapatua papatua wakapata goli 3 zile. Ushanifahamu? Kwa hiyo yani pale hakuna chochote zile timu zile. Tena pia nani naona kwamba Yanga pia wamecheza mpira ajabu kwa sababu kuwafunga hizo goli 5, goli 3 ndogo. Wangetakiwa washone goli 8. Yule nani yule Asasi si wa Iringa mshone goli 8, huyu Al Merrikh mshone goli 8, lakini hoja kupata 3 kwa papata.
Bado hujacheza, kesho una shughuli na Singida. Singida amekupania na kwamba lazima kushona.
Lile tawi la Yanga mimi nafunga. Mimi nimetoka draw msimu uliopita. Lile kule Coast kule Tanga kule nimetoka na draw, afu ulikuwa bado sijajipata vizuri. Bado wachezaji wangu hawajajipata. Na sasa hivi nimejipata. Lile tawi la Yanga kule, lile Singida, mimi naenda kufunga goli 3. Kesho mimi nakwambia nitafute. Nakuja hapa hapa bandani nitafute kesho. Nampiga 3 afu namfundisha mpira unachezwaje. Kimataifa kaenda kutia aibu kule, mtu ongoza goli moja si goli ngapi, enda kupigwa goli 4. Nakwambiaje? Singida kesho tutamfundisha mpira unachezwaje na Robertinho. Mbinu tu ta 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 tupige chuma 3 tuondoka. Pointi 3 turudi dao. Tujiandaa na ligi zetu za wakubwa.
Kwa Simba hii ambayo boli haitembei?
Nini?
Simba hii ambayo boli haitembei?
Sisi hatutaki boli litembee, sisi tunataka matokeo. Boli litembee, watatembeza huko Yanga washinde 5, washinde ngapi? Watatembeza mpira na EF huko wafungue goli 2. Lakini sisi mpira tutacheza, tutatembeza.